Yaani mtu anadanganya mpaka ananyongwa. Unadanganya mpaka unanyongwa. Amchola must go. Kwa hii address yake amefika mahali mpaka akanyonga akafanya sorry, akakunywa tu maji. Bwana Rais amedanganya. Kuna part nimesikia akisema ati we have hired, sijui amesema how many teachers and we are about to hire sijui some more in January. You have not hired us. Hebu tell the country the truth. You have not hired us. Must go Kenya ametufanyia, unaona vile unaweza enda mahali upate kitu, hauna do ya hiyo kitu, uamue wacha nilipe deposit, nitalipa hiyo ingine polepole mpaka siku nitamaliza. Alafu uende ukiambia watu nimenunua TV, sasa ulilipa deposit ya thao. We, you have not hired us. Stop lying. Stop. Tell the country the truth. Hey, one time.
Mr. President, life is not all about unga. Na tuambiane ukweli, hizi si zile miaka mlikuwa mnakuja mnatuambia story ya unga, tunasikia ni kama mnatuambia heaven. No, this is not it. Honestly, Mr. President, unga hata mkiuza 10,000 na wananchi wakuwa wako na pesa, tutanunua. Lakini sasa saa hii hakuna hata mjengo zinaendelea huku nje mahali wananchi wanafaa watafute na waende wapate pesa. You know why? Because hata bei ya sementi moja hainunuliki, 800 for a packet of cement. Na msiniambie eti watu wakaulize kazi zinaendelea za mjengo huko za kujenga affordable housing. Hello, huko ndio mpaka upate nafasi lazima ukuwe na connection. What about mimi mwenye sina connection? What about that other Mkenya mwenye hana connection? Tuambiane ukweli, hii mambo ya unga hii ni history. Hii si miaka ya kutuambianga mambo ya unga. No, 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 no.
So guys, ndio the State of Nation 2025 address inaanza. Na Wetangula ana introduce watu. Na mimi nawaambia huku nasikia tu ma EGH, EGH. Na imagine tu kombora. Eh? Koroboshta. Ikiweza anguka kwa hiyo bunge saa hii, nusu mlingoti miaka 4. Nusu mlingoti miaka 4. Wamejaa hapo. Ako ni kainchi ka Kenya kako hapo ndani. What? EGH, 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 wewe. Lakini mwache kumsifikirie hivyo. Usifikirie hivyo vile nafikiria unafikiria wewe. Haya. Anyway, wacha tusikie Kenya anatuambia. One time drain the sum. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana. Na msiniulize kwa nini nywele iko white, ni mafuta nimepaka haijamelt.
Tuma tu voice note. Aki, tumekusikiza kwa muda mrefu, na huo muda wote half of what you say ni uongo, or let's call them delusional statements from a head of state. Tuma tu, tukitaka kusikia tutasikia, ama we will, tutatenga muda wa kusikiza. Okay, na nasikia usingizi. Yo. Tuma tu voice note.
3 years ago, Kenya was ranked the eighth largest economy in Africa with a GDP of 115 billion US dollars. Today, our GDP has increased to $136 billion, moving us up to become the
Utasikia leo akitamka manamba ni kama Wakenya wamekuwa wakikula manamba. Utasikia akitaja economy imetoka, wametoa inflation, kana kwamba Wakenya wamekuwa kula namba. Wakenya wanataka kusikia uhalisia wa mambo yalivyo, si hadithi tu za rais. Wanataka kuambiwa kwamba hamjakuwa mkipata chakula, kwa sababu hiyo ndio hali. Yale manyumba leo utasikia akisifiwa kana kwamba hakuna squatter chini ya Rais Ruto.
So guys, good morning. Ni afternoon. Okay, good afternoon. Nasikia ati sasa ndio bwana rais anafanya revision ya speech before akuje to address the state. Me, I really hope si bills zingine anataka kupitisha. I really hope it's okay as it is. Mahali umetufikisha, it's okay. Please, no more. No more. Let my people go.
And I really hope kwa hiyo session ama ni whatever they are doing, kuna section ya ni section ama ni session, kuna session ya Q&A, kwa sababu hao MPs mnafaa mkuwe na maswali. Nimesikia kuna mtu ameniambia ati hiyo address inakuanga ya kuelezea bunge mahali amefikisha nchi. I hope mko na maswali kwa sababu hakuna mahali ametufikisha. As a matter of fact, ameturudisha nyuma. I hope mko na maswali. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
That should be one paragraph. 57 and 58 should be one paragraph. Change. Para
41.
41. Yeah, next. That paragraph is okay.
Baadaye unapata kwamba rais wa Uganda Yoweri Museveni anajitokeza kana kwamba ni mzaha kusema ya kwamba amewatia Wakenya kwa zaidi ya mwezi mmoja kwenye friji bila ya serikali kusema chochote. Na vile vile unapata kwamba kuna wale Wakenya ambao hasa vijana ambao wanaumia katika nchi za Urusi kule wakipigana vita ambazo haziwahusu. Unapata kwamba kuna taarifa ambayo ilitolewa vile vile kuhusu Wakenya ambao wanaumia katika nchi za ughaibuni, hasa wamama ambao pengine wanaenda wanapata watoto nje ya ndoa kule. Unapata kwamba kuna matatizo mengi. Serikali inafanya nini? Kubweka bila meno, hawezi kung'ata. Wanatuambia tu na kujipendekeza. Na nilisikia kwamba katibu mkuu wa masuala ya nje akisema ya kwamba tunatoa kauli za Museveni nje ya context. Lakini Museveni tunamjua kwa miaka mingi, amekuwa rais kwa miaka mingi, habweki bure. Hatoi kauli tu kwa sababu ya kutoa. Anapoweza kutoa zile zinaitwa onyo ama kuthreaten nchi ya Kenya, anamaanisha. Lakini sioni kama hii serikali kabisa ina idea ama kweli kabisa wamejipanga kupambana na yale ambayo yanahusu Wakenya.
Naam, kwa hivyo unasema kwamba chini ya uongozi wa serikali hii kidogo kuna udhaifu upande wa kidiplomasia.
Diplomasia mbovu, sekta ya afya mbovu.
Honorable members, estimates indicate that achieving Honorable members, estimates indicate
President Ruto, venye tu ulituahidi ukichukua hii uongozi, fanya hizo vitu zenye ulituambia, wacha kutupea stories, fanya.
President Ruto will be addressing the nation today, and the question is, what are young people expecting kutoka kwake?
Na expect Ruto leo ongelee high cost of living. The cost of living is very high. The lower classes tunahangaika sana kupata mkate daily, tunahangaika sana. Maisha iko juu sana, apunguze gharama kidogo, iteremshe.
Hata mimi pande wangu, my side, hata sitaki aongee. Sitaki aongee.
Youth empowerment, because it has become a story now.
Tunangoja kusikia ni nini ingine best ako nayo kuinstall to us, kwa sababu sioni bado kama ameweza kudhibitisha zile vitu zote zenye alitupromise. So sahii nangoja nisikie kwa hiyo speech yake kama atakuja na implementation plan ya kuimplement zile vitu zenye alituambia hapo nyuma, kama saa hizi atazifanya, kwa sababu kama saa hizi hiyo SHA haifanyi, na tunangoja kusikia vitu kama hizo zenye zina affect mwananchi one on one, tuone kama ataweza kuziaddress.
We expected that this being the first address to joint sittings of the two houses, we expected that he will give a 1 minute silence for Raila Amolo Odinga, who was one of the longest serving members of parliament and an important political figure in this country. He never gave that opportunity. He never discussed anything about Raila Amolo Odinga.
Tubeba ujinga siku mingi. Acha tuwaambie ukweli leo ya kwamba hiyo bunge unaenda kuongelelea, nasikia wanakupigia makofi, wanakuita Igwe. Wacha nikuambie hiyo plus Igwe plus wewe na hao wajinga wote tunawasafisha, tunapeleka nyumbani. Na mimi najua ya kwamba hii mlima mliguza, hii mlima itakuletea shida. Imeanza kuwaka moto, imeakisha moto Kenya mzima. Hakuna mahali unaenda unasikizwa, unaingia Kayole unaitwa mwizi, unaenda huko Kisumu wanakuita mkora, unaenda kwenyu nyumbani wanakuita msaliti. Wewe sijui utapotelea wapi, sijui ikifika 2027 unakuja kutuambia nini.
Simseme na nguvu. Ground inasema aje? Ground inasema aje?